Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
So time ya cha KIJANI right now. So kama kawa kwenye cha KIJANI unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
KIJANI.
Mshana twende basi.
KIJANI.
Pokea simu wewe. Au unakuja Serengeti?
Usinikumbushe.
Okay, so leo kwenye cha KIJANI tunapiga story na moja kati ya wadada of course ambao wanafanya Bongo Movie, na namzungumzia Dora, na hapa Dora leo inabidi atuchane mastori kibao kuhusiana na Kajala.
Mm.
Ehe, kwa sababu Dora unaambiwa Dora ni mshikaji wa karibu sana na Kajala na anamjua ile kindaki ndaki Kajala, si unaelewa? So ikabidi leo tumvutie hawaya Dora aweze kutupa mawili matatu ambayo pengine hatuyafahamu kuhusiana na Kajala.
Okay.
So kwanza kabisa nilikuwa nataka kujua unamjua vipi Kajala tofauti na wengi ambavyo tunamuona kwenye maisha ya ustaa?
Kajala ni mtu mwenye upendo sana na watu wake wa karibu. Kajala anakea sana, ana moyo wa huruma kuliko ambavyo watu wanafikiria. Yeah.
Na ukaribu wenu ulianza vipi? Na toka umejuana naye ni vitu gani umegundua Kajala hawezi kukaa bila kuvifanya?
Ukaribu wetu umetokana na Lamata yule director wangu ama mama wangu kwenye tasnia. Kajala hawezi kukaa bila kumwongelea mtoto wake, labda Kajala hawezi kukaa bila kushare kitu anachojisikia na mtu wake wa karibu. Kama anaumia hawezi kuficha, kama anakupenda hawezi kuficha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ana express zaidi, anajiexpress kwa mtu wake wa karibu.
Na ni vitu gani huwa mara nyingi anazungumza kukwazika navyo zaidi kwenye maisha ya kawaida lakini pia mitandaoni?
Sana sana base na mitandaoni Kajala. Ila kisha kuwa na page yake, anaposti picha yake ama video, basi kamaliza. Ila kwenye maisha ya kawaida hivi ni mtu safi tu ambaye hana makuu, naweza kusema hivyo.
Okay. Kajala akiumizwa na jambo huwa yuko vipi au huwa ana react vipi?
Kama nilivyosema awali, ni mtu mwenye upendo wa kutoka karibu. Kwa hiyo hata kikimtokea kitu anakuwa ni mtu wa kuelezea sana kinachomkuta kwa watu wake wa karibu. Wakati mwingine anaweza akalia maybe, lakini akiwa na mtu ambaye anajua anaweza akamwambia it's okay, it will be fine, hivyo alafu ana move on.
Kama mtu wake wa karibu ni kitu gani ulishawahi kushuhudia kimemuumiza zaidi Kajala?
Ni vitu vingi of course, vingine ni vya kifamilia zaidi, nisingependa kuvielezea vyote, lakini mara nyingi kuna vitu ambavyo watu wanavisema kupitia mtoto wake, kwa hiyo vinamuumiza wakati mwingine sana.
Okay. So vitu ambavyo watu wengi wanazungumza kuhusiana na mtoto wake, unaambiwa na vitu ambavyo huwa vinamuumiza zaidi na hakuna mzazi ambaye anaweza akafurahi kuona mtoto wake anazungumziwa vibaya, si unanielewa?
Mm. Kabisa.
Na Kajala akiwa na mudi nzuri huwa anapenda kufanya nini?
Anapenda kutoa au kwa mfano familia, labda Jumapili ama Jumaa ngapi, labda anakwambia oh, twende shopping ama twende movie au njoo tupike nyumbani. Yuko hivyo, ni mtu ambaye akiwa na mudi nzuri mna enjoy.
Okay. Kajala alishawahi kukugusia au ulishawahi kumsikia akisema kama asingekuwa anafanya sanaa ni kitu gani sasa hivi angekuwa anafanya?
Hapana,
Okay. Na mara nyingi akiwa home hana issue ya kufanya, huwa lazima umkute anafanya kitu gani?
anaangalia movie, anachile, anafanya mazoezi nyumbani sana.
Okay. Ni kitu gani kwenye maisha yake huwa anakiongelea mara kwa mara?
Mara nyingi anaongelea familia yake, mtoto wake na kazi zake kwa wakati mwingine.
So that's it kwenye Cha KIJANI leo tumepiga story na Dora na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumzungumzia Kajala the way ambavyo anamfahamu, kwa sababu ni watu ambao wako karibu kama family, the way ambavyo pia umekuwa unaona hata kwenye mitandao ya kijamii maisha ambayo wamekuwa wanaishi ni kama familia. So hivyo ndo vitu ambavyo kama ulikuwa huvijui kuhusiana na Kajala leo umeweza kuvijua kwa mara ya kwanza kupitia the number one entertainment show naizungumzia The Switch.
Oh yeah.
You already know. So leo the Cha KIJANI imeswitch mpaka kwenye Bongo Movie, right? So.
Yeah.
Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.